Wakati utakapokuja Mungu atayamulikisha mashauri ya nini jamani? Ya moyo. Si tunaelewana vizuri? Kanisa, ngoja niwaambie. Hivi unajua mchungaji ni nani? Unajua mchungaji ni nani? Ngoja niwaambie. Mchungaji ni yule ambaye anaweza akawa analia ndani alafu anacheka nje kwa ajili ya wale anaowaongoza. Anaitwa nani huyo? Kwa anaweza akawa anacheka lakini ndani analia, kwa sababu mchungaji haishi maisha yake, anaishi maisha ya watu. Mchungaji ndo yule anaweza kaa na kuombea wewe alafu yeye ni mgonjwa. Mchungaji ndo yule ambaye anaweza kawa anakuombea hata kwa kulia na wewe ukaanza kucheka alafu yeye akabaki na nini? Na maumivu. Ndiye anaitwa nani? Mchungaji. Anaweza akakuombea ubarikiwe na ukabarikiwa, wakati huo yeye watoto wanafukuzwa ada. Anaweza akasababisha watu wakafanikiwa, wakati huo yeye baada kaa kwenye mapango. Anaitwa mchungaji. Tunaelewana vizuri jamani? Tunaelewana vizuri? Kwa mchungaji anaweza akatengeneza ndoa za watu alafu ya kwake inaharibika. Anaweza akatengeneza afya ya watu, anaweza akasaidia watoto wa watu na huku watoto wake wanavuta bangi. Anaitwa nani? Anaweza akawasaidia watu wakavuka kwenye maisha magumu, alafu baadaye wakamkalia kikao wakamsimanga. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaweza kaombea watu wavuke kutoka maisha ya chini waende maisha ya juu, na wakafika maisha ya juu wakaja kumdharau akiwa pale pale chini. Anaitwa nani? Huyu anaitwa mchungaji. Kwa unapozungumzia mchungaji, sizungumzii mtu aliye na heshima katika jamii, sizungumzii mtu ambaye anaheshimiwa sana katika jamii. Nazungumzia mtu ambaye anaonekana ni wahovyo, lakini anaweza kainua thamani za watu. Yeye anaweza asile kwa ajili ya maisha ya mtu. Yeye anaweza akalia kwa ajili ya amani ya mtu. Na wale anaowalilia wanaweza kainua, anasema wanaweza kainua mawe kumshambulia anayelia kwa ajili yao. Huyo ndiye anaitwa nani? Mchungaji. Na wanangu nasemaga, unakuta nakuja anasema, baba mimi nataka kila napokuja nikukute una furaha. Hujui wewe ukikutana na magumu unakuja wapi? Niambie, nikikutana na magumu naenda wapi? Niko hapa. Nikikwambia naomba ruhusa nisafiri kidogo, nasema babu usiondoke. Wewe ukikutana na magumu uko tayari atakuja usiku wa manane. Kongo kongo kongo, baba hodi, mtoto wangu anaumwa, baba ninaumwa na anahitaji maombi, na nikaamka na nikakuombea na ukapona. Lakini mimi nikija usiku wa manane, kongo kongo, ninaomba 5,000, mchungaji anatulemea. Yaani mimi wewe kuja kunigongea usiku huniremei. Mimi nikigongea usiku naomba 5,000, mchungaji anatulemea. Huyo ndo anaitwa mchungaji. Inawezekana ulikuwa hujui tafsiri ya nani? Nataka nikupe tafsiri ya mchungaji. Ndio yule ambaye anaweza kacheka wakati ndani moyo unavuja damu. Ndio yule ambaye anaweza kamuombea aliye mgonjwa, baada ya kumwombea mgonjwa, mgonjwa kapona, alafu yeye akaenda kulala anatetemeka baridi. Na anafanya yote hayo kwa sababu mchungaji always haishi maisha yake, anaishi maisha ya watu. Lakini watu ambao mchungaji anaishi maisha yao wanaweza wakawa kinyume na huyu anaishi maisha yao. Ninapozungumzia mchungaji sizungumzii mtu aliye na nini? Na heshima. Unaweza ukaja kwangu ukasema baba nina shida na hela, mimi nikakupa. Lakini siku nitakapokuja kwako nikisema mwanangu nina shida na hela, utasema baba na nitegemea. Wakati huo ukipigwa na chochote, wa kwanza kumuona ni nani? Mchungaji. Wachungaji tunaamshwa usiku kwenda kuombea watu. Wachungaji tunaitwa hata usiku tukaombee watu wamezidiwa, hata wengine hawajaokoka. Ukiondoka wewe ukasema hey, jamani na mimi nimezidiwa 200 sina, mchungaji analemea.
Anatulemea mchungaji. Huyo ndo anaitwa mchungaji. That is a pastor. Huyo ndo mchungaji ambaye asilimia kubwa ya wale anaolia kwa ajili yao ndio wanaotamani aanguke. Kwamba kuna wakati mwingine unapata shida kumvusha mtu. Huyo unayepata shida kumvusha anatabiri anguko lako. Hao ndo wachungaji sasa. Sije ukamsema mchungaji vibaya hata siku moja, hata kama hujui. Lakini wachungaji wengi, usikafikiri kwa nini wachungaji wengi wanakufa pressure, kwa sababu wanabeba mizigo yao, wanakuja kubeba mizigo ya watu. Alafu bahati mbaya mizigo wanayo wale wanaowabebea mizigo ndo wale wale wanaowapiga vita, wanaowabebea mizigo. Unaweza ukaainisha faida ya kwako ya mimi kuwepo hapa. Ukiainisha faida unakuta ni kama 100 kidogo. Lakini wewe ndo unaweza ukawa kwanza kunirushia jiwe bila kuangalia faida unazozipata ukitokea kwangu. Au ndo wanaitwa wachungaji ambao wanaweza wakalia sirini. Wanaweza wakalia sirini alafu akacheka peupe. Na wakasema da, mchungaji bwana ana furaha. Kumbe mwenzako ametoka kwenye blanketi. Kuna kipindi niliwahi umwa madhabahuni, nafundisha, nikifundisha kichwa kikizidi kuniuma, naitisha mtu wa kuabudu. Naenda ninalala dakika 2, natikisa kichwa narudi tena. Anaitwa nani huyo?